Niongee kitu ambacho kinawafanya wengi wajiulize. Nasema Kikosi Kazi, mbona mnapitia yote hayo lakini hamwachani? Mbona bado mnapendana? Mbona hamtengani jamani? Watu kwa sababu katika mengi ambayo tumekutana nayo na mpaka hivi tuko tu hivi tulivyo, hata kama tutapungua zaidi ya hapa, lakini ni ishara njema, ni dalili za kuyafikia yale matendo ya mitume, yani kuishi kuyatenda yale ambayo waliyatenda mitume, naamini tutaweza. Sasa najua wengi wanajiulizaga sana kwamba ni kwa nini mko hivyo? Kwanza nisome kwenye Wakorintho, nisome Thesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 6 naanza. Anasema hivi, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mstari wa 7 nasema hivi, mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, sio kumfuata Kristo. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata sisi kama sisi pia tunavyomfuata Kristo, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula cha mtu, hatukula kwa mtu, wala hatukula kwa mtu yeyote bure. Hatukula kwa mtu yeyote bure. Anaendelea, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Kwa hiyo sisi tumeimarika kwa sababu hiki kitu tunasomewa sana, na ni mengi sana, sio tu hili, tunasomewa mengi sana. Ili pia tunasomewa kwamba yani wewe usiwepo mtu ambaye unategemea mwenzio afanye kitu fulani na wewe upitie humo humo. Hapana. Ila wewe tafuta kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta kama mimi na binti ambaye tunaishi naye nyumbani anaitwa Betha, tunaishi wote sasa jamani, Mungu huyu, Mungu ni wa ajabu. Tumekutana wote, tumekutana kwenye namna ambayo wote tunasaidiwa. Huyu ana kwao na mimi nina kwao. Sasa tulivyokutana mle, ilifika tukawa yani wote hatusemezani, huyu yuko bize, huyu yuko bize, huyu amenuna, huyu amenunia huku. Na wakati mimi napokelewa pale kwa mchungaji Mbarikiwa, wakati naanza kuishi naye, nikakuta mabinti wawili, mimi nikawa watatu. Alafu akaja mwingine ambaye ni Betha. Kwa tukawa mabinti hawa wanne na mtoto wake wokovu watano wakati hajaondoka hapa duniani. Sasa mle ndani ilikuwa ni vurugu, huyu anamchukia huyu, huyu anamchukia yule, yule anamchukia yule. Ule upendo ambao tumekuja kuwa nao kwa sasa haukuwa upendo ambao ulishuka kutoka mbinguni tukaombewa. Tulikuwa tunajikuta sisi tunachukiana, alafu ambaye ametupokea anayetusaidia yeye hata hana muda wa kuchukiana na sisi, yeye ndo anashuka kwetu anatushauri, jamani, mniishi hivi, fanyeni hivi, ishini hivi, ishi hivi, fanya hivi, fanya hiki, fanya kile. Ndio hivyo tumeweza kuendelea. Sasa ikatokea wale wengine wakawa wapo, tukabaki sasa wawili, wale wengine wakaolewa, tukawepo ni wawili. Yaani ile kukuta huyu amenuna, huyu amenunia kule, lakini sasa hivi nakuta walau kidogo, walau kidogo, sio sana, lakini walau watu tuliopo sio hatua ya kwanza kuikuta kirahisi kwa mabinti wengine. Najua mabinti wengine walikuwa wanaparuana sana. Unakuta siku nyingine natoka huku nakuta amenunulia haka, na mimi natoka nakuta nimemfanyia haka. Hivyo haikuwa kitu chepesi. Yeye tumekutana ni Mnyakyusa yule Wanyakyusa pure. Yaani wale Wanyakyusa ambaye akiamua jambo na akiamua ameamua. Na mimi sasa akanikuta ni Mhaya wale yani wa Asante Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo sisi tumekuja kupata msaada wa ibada, tumekuja kuongozwa na viongozi ambao wanakuwa wao hawawi mizigo kwa washirika, wanakuja kutolea mfano kwamba imewapasa nyie msiishi kwa kuwalemea wengine kama sisi ambavyo hatuishi kwa kuwalemea nyie. Mama yetu tumeona, unaweza kumbariki kitu hiki, unamnunulia kitenge, naye anajiuliza, jamani, huyu mtu ananinunulia kitenge kwa maisha gani alionayo haya? Basi unakuta naye amemzunguka, amepita huko, amepita huko, amenunua kitenge kingine, amemshonea watoto, amemshonea watoto huyo mtu aliyemletea kitenge. Mama asante, asante. Yaani unakuta tunaishi hivyo.
Mtu amekufanyia hiki na unapita kunamfanyia kile, lakini sio wote na sio kwamba tumeweza sana, lakini kwa sehemu ndogo sana, kwa uchache sana. Nimeona mimi ninavyoishi na mabinti wengine hapo kanisani, wakina Sala, wakina Ana, wakina nani, wakina Betha, ndio tunavyoendelea kupambana, tunavyoendelea kuingiliana. Haikuwa rahisi. Sasa hivi nipo chat, tunavyoongea, ninavyotoa hii clip, ukiangalia tunavyoishi, tulivyo, ninavyoshuka kwao, yani utafikiri mimi ni mdogo wao, utafikiri tuko sawa, yani sasa hicho kitu haikuwa rahisi, ila ni mfumo wa ibada. Baada ya kuambiwa kwamba wewe umuone bora mwenzio na yeye pia akuone bora, kisiwepo kitu ambacho wewe lazima kupewa, yani wewe umejiandaa. Asante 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 kaka. Kama ni kupeana pia mpaka umewekwa kwa zawadi, kijana kumpa binti na binti kumpa kijana, hapo mpaka umewekwa, kwa sababu mfano kuna wakati ukiona sisi tunavyoonya hata kwenye ibada zetu utapenda tu. Yaani sisi tunapenda, wengine wanachukia, lakini sisi tunapenda kwa sababu tumeona matokeo ya kukemewa na kuonywa namna hiyo. Kuna wakati mimi na Betha tulipewa viatu na kijana alitunulia viatu, alituzawadia tu. Sasa alipotuzawadia, na kweli moyo wake ulikuwa sio moyo, yani alikuwa wazi vibaya. Sasa baba alivyoona ile akasema hii ya kuzawadiana, binti kumzawadia kijana, kijana kumzawadia binti. Baba alivyoongea kanisani akasema vijana wabariki kwanza mabinti na mabinti wabariki vijana, tuanzie hapo. Akainuka kijana wa watu anaitwa Onesimo Makajira. Alinichekesha ile siku akisema, baba, wanaogawia akina Sifa huyo vijana, waanze na mimi kijana mwenzao baba, waanze na mimi jamani, mimi sina viatu hapa. Tukaa kama tunacheka, ni kama ni familia ambayo tumejengwa kwa upendo mkubwa sana familia. Ndio maana hata kwenye wimbo mama anaimba alisema nitasema ndio, familia ambayo imetengenezwa kwa maumivu na kwa upendo, kwa upendo mkubwa na kwa maumivu makali. Leo hii inasambaratika. Huyu anakamatwa leo, yule amjua anakamatwa lini, huyu anafanyiwa hiki, huyu ananyang'anywa simu na kwaje. Leo hii inasambaratika kwa maumivu makali. Napokea Bwana, lakini nitasema ndio. Sasa sisi tumeweza kuwa hivi tulivyo kwa sababu tunakemewa sana, tunaonywa sana. Ukifanya upumbavu unaonywa, na sio tu kuogopa au sio tu kukatazwa kula, yani usikae kwa kusubiri upewe. Hapo pa kubarikiana, nimerudia tena, imewekwa tu mipaka. Kijana asimpe binti, binti anza na kijana, binti anza na binti mwenzio, na kijana anza na kijana mwenzie. Alafu huko mbele tutakuja tutafika, kwa sababu wengi wanapitia hapo. Na sasa natumia mlango na kuta amekupa kiatu, unakuta baadaye unawaza mimi sasa nimpe nini? Jamani mtu ananipaka kila siku tu ananipa bure. Na mimi leo basi nimbariki na mimi sendo walau hizi hapa za kiume hizi. Sasa na mimi nambariki. Unakuta mnaanzia kwa kuja kuibukia kule mbali sana. Sasa hayo ni mambo ambayo kiongozi aliona kwa mbali kabisa. Kwa hiyo sisi ni watu ambao kila mmoja anatafuta kumbariki mwenzake. Sio wote, ila wengi wetu kila mmoja anatafuta kumbariki na kumnyosha mwenzake. Sio kumbariki kwa hela au kwa zawadi, ila hata kwa maneno, kwa kumthamini kutokea kwenye moyo wa ndani, kumuona huyu mtu ni bora kuliko mimi. Basi kwa namna hiyo tumeweza kuwa hivi tulivyo. Lakini pia tunaomba sana watu ambao mtakuwa na umoja wote ambao haujakutanishwa na ibada, huo umoja unakuja kuvurugika kwa namna mbaya. Mnavurugika kwa namna mbaya, lakini kwa sababu sisi tunaomba sana, kila mmoja, yani tunakutana kwenye maombi, huyu anaomba sana. Ukimwona anaomba, unasema Mungu, mbona mimi sijaomba? Mungu nisaidie. Unajihamasisha, Mungu wewe ni baba, nisaidie. Unageukia unakuta mwingine anaomba analia. Mungu. Kwa hiyo ile namna ya kuomba sana imekuja kutengeneza mioyo kuwa nyepesi. Hata ukipewa agizo fulani au ukifundishwa hivi inakuwa namna nyepesi, yani kuelewa kitu cha Mungu. Kwa sababu nini? Umepalilia moyo, umeupalilia, hata mbegu bora ikija inaota vizuri sana bila kusongwa songwa. Lakini pia kitu kingine, ubaya wowote unakemewa hadharani. Ubaya wowote unakemewa hadharani. Ndio hivyo, mfano nimeutoa kwamba kuna kijana alitupa zawadi ya viatu na hakuwa na nia mbaya, ila baadaye kiongozi akajua tu hapa hawa na wenyewe watapokea, alafu kesho kutwa atasema mimi sijakubariki na mimi nitakupa hiki na wewe utanipa hiki na mtapeana hiki, basi wakuta mnakuja mnatokea kubaya. Kwa hiyo ubaya wote unakemewa hadharani. Ila akemee ukiwa mtu, kiongozi amkemee kila mtu, anamkemea mtu ambaye amepima moyo wake, ameona kabisa na nia ya dhati ya kutafuta kubadilika. Anajua kabisa huyu mtu anatafuta kubadilika. Anasema kuna siku alichekesha. Katambia unaingia kwenye maombi unaanza kuomba, Mungu nijulishe, nifundishe nakwama wapi? Nifundishe Yesu, nakwama wapi? Nisaidie. Unakwama wapi? Akasema unauliza unakwama wapi, alafu Umevaa nguo ya ndani imechanika, imetoboka toboka, toa kwanza hiyo nguo ya ndani. Toa kwanza hiyo nguo ya ndani, ifue, itakate. Hata kama una nguo nne, kalio la chini uwe na nguo nne, ila ziwe safi, zisiwe zimechoka, yani zimekata tamaa, zimefika mwisho. Wala usiwe na kaunafuu. Hata kama ni super single kama sisi ambao hatujaolewa, usiishi tu unakuta unasema, yani nakuta umelea kichaka, yani umefuga kichaka kwa sababu unajua mimi nilikuwa hivyo, niwahi kukaa zaidi ya mwaka sijawahi kujifanyia usafi. Jiulize hicho kichaka kilikuwaje? Lakini nakuta yani ni familia tu ambayo tunafundishana, tunafundishwa. Kuna siku alisimama mtu mmoja Majaliwa ambaye ni kama mchekeshaji, akasema, jamani watu wa Mungu, ukimwona mtu anashindwa kuchana hizi nywele hizi zinazoonekana Majaliwa akasema ukiona mtu anashindwa kunyoa hizi nywele au kuzichana kwa namna nzuri hizi nywele zinazoonekana, basi nywele ambazo hazionekani jua zinamuonekana, yani jua hizo zinatisha usalama wa raia. Akaongea kama utani, lakini message inaingia, unajua hii kweli ni familia ambayo kwa hiyo kumbe na hizi nywele na zenyewe lazima tuzinyoe hata kama hujaolewa au hujaoa, na zenyewe inatakiwa yani uwe msafi. Sawa. Unapita huku unakuta siku nyingine unapita huku mwingine amesimama anasema, jamani, kwani sio wasafi? Haya, kuoga kila siku lazima, kufua nguo za ndani kila siku lazima. Ukija kuja kanisani kwenye maombi ukiwa mchafu, hapana. Ukija kanisani kuomba, unaanza kuomba Mungu unakwama wapi, na wakati unanuka hujaoga, utaambiwa kwanza. Unapouliza Mungu unakwama wapi, nenda kaoge. Ukimaliza kuoga, njoo uendelee kuomba unavyomsihi Mungu akwambie unakwama wapi. Kuna niongea kingine kakuchekesha. Kuna mwingine mmoja alivaa hizi nguo tunazovaa magauni yetu haya tunaita vikopeo hivi ambavyo vinakuwa kama kasketi kanakuwa kamefunikwa kwa juu, yani hii tunavyovaa nguo hii gauni refu na hiki kimefunikwa kwa juu. Sasa huyo mtu alivyovaa siku moja akawa ana underskirt. Alivyokuwa ana underskirt akakichana kile akafanya kama kasketi akakidumbukiza ndani ya gauni akavaa hivyo hivyo. Amefika kanisani akuta injili inayohubiriwa. Injili ile hiyo siku kiongozi akisema hivi, unaingia kwenye maombi unaweza kuuliza Mungu unakwama wapi? Na kati umevaa skin tight imechanika, imetoboka toboka, umevaa underskirt, umeshikilizia pini. Nenda kwanza katoa hiyo underskirt, uvae, ununue underskirt nzuri uvae. Toa hiyo kwanza skin tight ambayo imechanika. Ukimaliza kuvaa skin tight ambayo ni nzuri inakuwa na utukufu kwa Bwana, njoo urudi uendelee kusema Mungu unakwama wapi? Tunatoka, yule dada akanikonyeza akasema, Nasifa njoo. Unajua leo nimeaibika baba. Yaani hizi injili zinatusaidia sana. Unajua mimi leo nimevaa hapa. Unajua nikikuonyesha kitu nilichokivaa ndani nikasema ni nini? Hiki hapa nicho. Nilicheka yani mpaka hapa ninavyoongea mpaka naye akinisikia najua atacheka sana, atacheka sana. Lakini kwa nini familia ya Kikosi Kazi imeweza kudumu kwa namna hizo zote, kwa ugumu, kwa kuwekea ugumu wowote, hiki na kile na kile, lakini bado tumeendelea kushikamana hata kama kuna watu watashindwa, mimi siwezi kushindwa. Hata kama watashindwa wengine wachache huko mbele tunakoelekea, kwa sababu ya yote ambayo tunaweza tukapitia, lakini mpaka hapo wamethubutu au tumethubutu. Kwa hiyo wengine unakuta kuna wahubiri wanalia mpaka machozi, wanangu. Oh, haleluya. Wana, kwanini wakitenda dhambi wake? Mnaniaibisha baba yenu, mnaniaibisha jamani, jamani. Nakutenda dhambi ya mwachi wanangu. Jamani, acheni uzinzi. Mtakwenda jehanamu. Unakuta mchungaji analia, anatia huruma mbele za washirika. Pengine anaambia acheni uzinzi, acheni. Ndio kwanza waache. Tuenda kanisa fulani huko Iringa, ukakuta mchungaji anaongea kabisa, analia na kulia, lakini kanisa lake humo humo mabinti wanazini humo humo, mimba za hapa na pale usiseme. Kijana unayemwona kama ametulia tulia au binti unayemwona kama ametulia tulia, basi huyo ujue anajizini sio kidogo, yaani ujue huyo punyeto anafanya sana. Kama ni binti, wengine ni wanandoa kabisa, yaani akimkosa mume wake tu siku moja wiki, mwingine anasema hey, mwanangu, yaani usinione hivi baba, hey, akisafiri mume wangu, hali mbaya, usiku unakuwa mrefu yani. Sasa unakuta mchungaji analia, anajaribu watoto waache tamaa, wa shule hawatulii. Kumbe watu hawatulii au watu hawabadiliki kwa sababu ya uzuri wa maneno, kwa sababu mchungaji anajua kukemea na kulia sana, au kuongea sauti ya ukali ya kukemea, au anaongea sauti ya kinjilisti. Watu watabadilika kwa sababu ya maisha ya mchungaji kwanza anayewachunga. Mchungwa au mbuzi hawezi kumzaa mbwa.
Mbuzi atamzaa mbuzi na mbwa atamzaa mbwa. Kwa hiyo unapokuta leo tunaweza kuwa nazo namna ya kuvumilia katika magumu mengi. Tunasoma maandiko, Paulo anasema shiriki tabu pamoja nami mtumwa wa Bwana, wewe shiriki tabu. Kwa hiyo unakuta yani ni familia fulani ambayo imetengenezwa kwa namna nzuri, hatupigani simu kukumbukana, wewe uko wapi, uko wapi, hatupigani simu sana, lakini utakuta ukimwona mwenzio kwanza unamthamini sana kuanzia moyo wa ndani. Uko tayari kupata lolote kwa ajili ya mwenzako na yuko tayari kupata lolote kwa ajili yako. Kiongozi yuko tayari mpate lolote kwa ajili yetu, na sisi tuko tayari. Tunakuta mimi hapa sio niseme sisi, tunakuta na mimi pia niko tayari nipate lolote, nipate lolote, au pamoja na familia na baadhi ya wanafamilia wenzangu, na wenyewe wanakuwa tayari wapate lolote kwa ajili ya kiongozi. Mdogo wetu wokovu amekuwa tayari au alikiri kabisa akasema mimi niko tayari, kama nikufa nife mimi, sio baba yangu. Na ndo hivyo imekuwa hivyo, na baba yake yuko tayari na alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mtoto. Kwa nakuta tumelelewa au ni wokovu, ni ibada zimekuja kutuunganisha kuwa hivi ambavyo tuko. Kwa hiyo kanisa lolote mnaweza tu, ila ni kuamua. Lakini pia kiongozi kipofu akimwongoza kipofu lazima mtadumbukia shimoni. Kipofu akimwongoza kipofu mtadumbukia shimoni, na wewe utavunjika mguu, utaumia, pamoja na kwamba ulikuwa umeongozwa na kipofu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema hivi: itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na matendo yake, mabaya au mema. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.